Wa lunch. Leo tarehe ngapi? Tunaanza kufungua, tunaanza kufunga tena. Tunaanza kufunga Kwaresma sasa.
Kwaresma.
Kwa hapa leo bwana najishindilia. Napata kidogo na kajuisi haka.
Nakaona.
Ili basi tuweze kwenda sawa. Unajua bila kula mimi siwezi kupata energy ya kuhojiwa na nyinyi. Kwa niko sawa, karibuni.
Maisha ghali sana.
Maisha expensive.
Expensive life. Tuanzie hapa, pengine Simba Sport Club mambo yao mengi sana. Bila serikali haiwezi kunyooka.
Sasa wewe unaongea nini? Yaani wewe Gia ya kwanza tu ushaharibu interview.
mambo yao mengi.
Unauliza nini?
Eh?
Unaongeaje?
Si masuala ya transformation.
Umetuma mzee. Yaani kwani unataka tuongee nini kwanza? Kwamba Simba bila
Simba wenyewe kama wenyewe hawezi kuamua mambo yao na akanyooka. Lazima serikali iingilie kati ili kuweka.
Umefanya research ya swali lako?
Nimefanya research.
Kweli?
Kweli. Mpaka nakuja kwako wewe najua unazo zingine.
Hujafanya research ya kutosha. Yaani unasikitisha sana. Ngoja basi.
Jipoze bana.
Kwanza nakwambia unachojaribu kuniuliza umeenda OP. Kwa sababu ukisema kwamba Simba bila serikali mambo yake hayaendi, utakuwa unakosea. Kwa sababu ni lini Simba amelalamikia serikali? Yaani ni lini Simba ametia huruma kwa serikali? Si ndio? Hata kwenye mgogoro wa dabi wewe uliona. Si ndio? Ilivyokuwa eh? Simba bado alikuwa wapole. Sawa eh? Kwa kwangu mimi najaribu kueleza kitu kimoja. Huu mchakato wa transformation Simba hawezi kufanya wao kama wao bila ile katiba kupitishwa na Baraza la Michezo la Taifa BMT kupitia msajili wa michezo. That was the question. Yaani hapo ndio ulipaswa kuanza kuniuliza mimi kwamba ina maana Simba bila serikali kufanya mambo yao ili jambo ndio maana limechelewa. Yaani lazima kuna namna fulani ungenitengenezea swali. So kwangu mimi ninachoamini ni kwamba kilichokwamisha mpaka sasa hivi transformation sio upande wa Simba wala upande wa serikali, ila ni baadhi ya nyaraka ambazo zilikuwa zinahitajika zifanyiwe kazi katika maboresho ya katiba ambayo kwenye mkutano mkuu wa Simba uliopita, kama unakumbuka, iliyofanyika pale Diamond Jubilee pale, walipitisha baadhi ya vipengele ambavyo havikuwepo viliongezwa, na vile vipengele vilitoka pia kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT, kwamba waliwaagiza Simba waboreshe baadhi ya vitu ili katiba hii pia iweze kupita ili waweze kuruhusiwa kufanya mchakato wa transformation. Moja ya vitu ambavyo vilikuwepo kwenye katiba mpya ambayo sasa hivi imepitishwa na tayari BMT wanayo wanaifanyia mchakato pamoja na msajili wa michezo ni pamoja na kwanza isiitwe mwekezaji, waitwe wawekezaji, kwa maana sio mwekezaji mmoja tena, wawe wawekezaji watatu. Lakini pia kama ulisikia kwamba mali ambazo ziko kwenye ofisi ya bodi, kwa maana bodi ya wakurugenzi, zihamishwe kwenye bodi zipelekwe kwenye akaunti ya club, ili pia Simba wafanyiwe tathmini klabu yao ina thamani gani kwa sasa, ili unapoenda kufanya transformation, kwa maana ya kuanza kuuza zile hisa 49, watu wao wanafahamu kwamba Simba thamani yake sokoni ni kiwango gani kwa sasa, wanamiliki nini na nini na nini, mali zisizohamishika na zinazohamishika zifahamike, sawa, kwa maana brand ya Simba na thamani yake kwa ujumla. So hivyo ni vitu ambavyo kwenye katiba mpya vinatakiwa kufanyiwa kazi. Lakini kingine, mwenyekiti wa klabu anapaswa kuwa mwenyekiti wa bodi. Ni moja ya vitu ambavyo pia ulisikia pale vinatakiwa kuboreshwa hapo na vitu kama hivyo. Sasa mchakato ilikuwa inawezekana kabisa kwamba wao wenyewe Simba walikuwa wanajikwamisha, hata sio serikali, kwa sababu ukitaka kusikia kwamba hadi katiba ya kwanza ile rasimu ya kwanza katiba iliyoenda ni tofauti na hii ya sasa ambayo serikali ilihitaji kupitia Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo utaona kulikuwa kuna upungufu huko sehemu moja pale. Upungufu uliopo ni kwamba wawekezaji waliohitajika ni watatu, lakini Simba anatajwa mwekezaji. Kwa hiyo utaona wazi kwamba serikali ni yao ilikuwa ni njema kabisa, kwa sababu hizi vilabu vyote vya mpira vimesajiliwa na serikali. Sawa? Unaweza ukasema serikali haipaswi kuingilia mpira na nini, lakini fahamu kuna Baraza la Michezo la Taifa BMT, kuna Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Iko ndani kwa ajili ya kushauri masuala ya kimichezo kama kuna baadhi ya mambo yanafanyika. Sasa of course jana nimemsikia Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Binafsi jamaa anataka kumaliza gari yake. Binafsi nimempongeza sana kwa kile alichokiongea.
kwa kile alichokifanya,
Nimefarijika sana kwa kile ambacho kimezungumzwa. Unajua Mheshimiwa Paul Christian Makonda ni dude likubwa lile. Dude likubwa lile. Yaani ni mtu ambaye ni risk taker. Yaani ni mtu ambaye uaga asubirii. Akiona kuna vitu vinalegalega vinayumba yumba, Mheshimiwa Paul Makonda huwa anaingia mstari wa mbele. Tulimuona kipindi akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namna ambavyo alikuwa anapambana, alikuwa anapambana na watu wa hovyo, wavuta bangi, madawa kulevya, madada poa, walikuwa wanafukuzwa. Yaani ukipishana huko unakuta gari imebeba madada poa. Ukipita huko kuna madada poa anakimbia kama ngiri. Kwa nini? Kumbe wanawindwa. Nani? Mheshimiwa Paul Makonda hataki jiji lake lichafuliwe. Arusha pale ukienda watu ni sherehe kila siku. Sasa amefika anasema amepigiwa, anaona simu nyingi za Simba zinaita bana, mheshimiwa tusaidie. Swala la transformation likamilike. Na inawezekana aliona pia comment ya tajiri Mohamed Dewji aliona comment kwenye page ya Simba kwamba mchakato wa transformation umefikia wapi? Ninyi mnahangaika na kadi. Mchakato umefikia wapi? Mheshimiwa anapita kwenye mitandao, inawezekana ameona kwamba Simba wanakwama wapi hadi leo miaka almost 8 wanapambana na transformation. Jana amemuita kwa sauti ya mamlaka, akatoa maelekezo. Ile ilikuwa ni punch ya juu sana. Unajua serikali haipaswi kuingilia michezo, lakini yeye alisema na shauri ili jambo likamilike mwishoni mwa mwezi huu. Na alichojaribu kueleza ni ile punch. Unajua kwenye kuzungumza kuna ushauri alafu kuna maagizo ya ndani ya ushauri. Nakupiga bwana.
Yale ni maagizo ya ndani ya
Hapa naongea vitu vimetulia, Malema unachezesha mkono.
Yale ni maagizo ndani.
Hapa naongea masuala ya kitaifa sasa. Mustakabali mzuri wa michezo nchini. Sababu hili jambo likifanikiwa kwa Simba, ina maana hata Yanga njia yao itakuwa very smooth kwamba okay, Simba ameshafungua njia. Wataalamu wanasema wamepave. Kwa hiyo kupave way ina maana hata Yanga mchakato hautawasumbua kwa maana tayari ile kodi imeshapatikana. Sasa Mheshimiwa Makonda jana akasema, msajili wa michezo uko wapi? Naomba mchakato wa Simba wa transformation ukamilike haraka iwezekanavyo. Katiba inachochelewesha ni katiba. Simba wapewe katiba sasa iliyopitiwa na mara baada ya maboresho kufanyika, ili sasa waruhusiwe kufanya mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Sasa ameambiwa msajili wa michezo, na leo nimemsikia amezungumza vizuri sana, apigwa na Juma hayo. Anasema kwamba swala la Simba hivi karibuni tu jambo lao linaenda kukamilika. Kwa hiyo yeye mwenyewe amekiri kwamba nimesikia maelekezo ya Mheshimiwa Paul Makonda na sisi pia mchakato uko ukingoni kukamilika. Sasa Simba waende kufurahia maisha sasa, waanze kunywa kama walikuwa wanakunywa, waanze kunywa, waanze kufurahia maisha, kwa sababu mchakato unaenda kufanyaje? Na ndio ilikuwa kilio cha wanasimba wengi, lakini machawa wengi wataumia.
Machawa
wataumia.
Ni kwa nini?
Machawa wataumia kwa sababu machawa wengi walikuwa wanatamani sana ili jambo liendelee kusuasua, wapige hela, wafurahie maisha. Waokote 100 100 huku, wakaokote huku, wakamchafue Mo. Yaani waende huku wakaokote, wakaokote na huku wakamchafue Mo, watafute mtu mwingine wataka kumweka pale. Sasa Mheshimiwa Paul Makonda ametoa maagizo na ni maelekezo, mwishoni mwa mwezi huu jambo lao likamilike. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wengi pia walikuwa wanachelewesha. Ngoja nikupe kitu ambacho ukijui. Unaona pale kwenye bodi ya Simba pale? Wako wangapi? Piga list ile pale. Alafu piga naenda na upande wa Simba Club. Wako wengi. Mchakato wa transformation ukamilika, kuna watu kaka ajira hamna pale.
Ah, kuna watu wananyolewa.
Ah, kuna watu wanapitishwa waembe. Kuna watu wananyolewa. Unaona pia kuna watu walikuwa wacheleweshe jambo. Kwamba oh, tuchelewe chelewe walau tule tule.
Kidogo tuchume chume.
Mbona unacheka friji?
Tuishi.
Kwa barua vya watu vinaenda kuota nyasi.
Eh, vibarua vinaota. Kwa maana kwamba sasa transformation ikamilika. Mfumo unajiendesha pale kakaangu. Yaani mfumo unajiendesha. Anatakiwa tu awe CEO ambaye ndio mtendaji mkuu wa klabu, mwenyekiti wa bodi na wajumbe wake wawili watatu. Lakini pia lazima klabu kama klabu iwe na technical staff, technical bench, wa benchi la ufundi, lakini lazima mkurugenzi wa ufundi apatikane, technical director ambaye yeye atakuwa anasimamia sajili zote na kuangalia wachezaji gani wanapaswa kufanyaje, wachezaji ambao hawafanyi vizuri. Yes. Kwa hiyo Simba inaenda kuendeshwa kisasa. Hapo watu wanabidi wanielewe vizuri. Faida ya transformation ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui.
Ikikamilika.
Ikikamilika, kwanza Simba watakuwa wana uwezo wa kusajili na kushindana na vilabu vikubwa Afrika, kina Zamalek, kina Ahli. Hata kama hawatafikia ile level ya Ahli kusajili, lakini watakuwa walau wana uwezo wa kusajili mchezaji wa bilioni 1.5, mchezaji wa bilioni 2 watakuwa wanaweza.